Kwa hiyo tumesha kwa kupendelewa kheri pamoja na ubaya na uovu na uchafu mtu aliofanya na sheria ikaita fahisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake anafungua mlango kwamba unayo fursa ya kusahihisha, kwa maana kwa mwanadamu alivyo katika huu ulimwengu tunavyoishi sisi. Tumeumbwa, tumepewa akili, tumepewa muongozo, tumeletewa mitume, kitabu kimekuja kwetu, walillahi alhamdu, walinganizi wanalingania, tutafahamu hili zuri na hili baya. Unakwenda kwa ule ubinadamu wajikuta waanguka kwenye baya, na mara nyingine wajikuta waacha kufanya yale mazuri, waandikiwa madhambi katika sahifa yako, waandikiwa tu, waandikiwa. Lakini Allah akaweka kifutio kwenye mkono wako, unacho wewe mwenyewe. Unayo fursa ya kwenda kuyafuta maovu yote yale, kwamba haya maovu mimi siyataki, nayafuta, na kifutio chenyewe ni tauba, wayafuta yote yale. Kwa hiyo ukurasa unakuwa mweupe wa madhambi. Fursa hiyo mwanadamu amepewa hapa ulimwenguni, sote tuko nayo. Jaraibu zote unazozifanya, mtu afanye dhambi kubwa kuliko zote duniani, lakini itafika wakati kifutio anacho, anaweza kuifuta ile dhambi isiwepo kabisa, kama vile hakufanya. Uwa, iba, dhulumu, zini, fanya hivi, maovu yote duniani fanya. Yani yale maovu yote, hata hakuna maovu yaliyomshinda Ibilisi, sio? Lakini sasa wewe washindana naye katika hilo, fanya yote utakayofanya, lakini bado umepewa kifutio kwenye mkono wako, una uwezo wa kuyafuta yale yote. Kwa maana kwamba ukileta tauba, ukajuta kwa uliyoyafanya, kwamba haya niliyofanya ni makosa, ukaomba msamaha kwa Mola wako na ukaazimia kwamba mimi sirudii tena, ikawa juta kwa ulichokifanya, kwa sababu at-taubatu an-nadam, tauba ni majuto. Ukajuta kwa ulichokifanya, alafu ukaazimia kwamba hurudi tena, kwamba mimi sifanyi tena makosa haya. Yote yale yanafutwa, yote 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 inafutika, hakuna kitu kimebakia tena hapo. Karatasi inakuwa nyeupe kabisa, na Allah anafurahi kabisa, anamfurahia mja wake. Kwa hiyo hii ni fursa umepewa, lakini unaweza ukawa uko nayo kifutio, uko nacho hicho, ukaamua kutumbukiza chooni, labda ukakitupa huko mbali, ukitaki wewe, utakaoendelea vile vile ulivyokuwa, basi utaachwa hivyo hivyo tu. Sasa ukaona kwamba wakati ushapokonywa tena huna, ndio wasema nataka, hakuna tena fursa hiyo. Umeona mwanadamu namna alivyokuwa mbaya. Kwa hiyo mtu anapokwenda anataka ende afike mahali atie akili kwamba sasa basi yatosha. Na hakuna kitu kibaya kama madhambi ambayo watu wameyadharau wakaona kwamba si kitu. Kuna madhambi mtu aona kwamba hili nilifanya ni dhambi, anaweza akakaa akatubu. Alafu kuna madhambi ambayo mtu anaweza kufanya akaona kwamba bado sijafanya dhambi mimi. Kwani kuna dhambi gani niliyofanya kumshinda Karun? Kuna dhambi gani niliyofanya kumshinda Firauna mimi? Kuna dhambi gani bwana kuwashinda fulani na fulani? Yale anayofanya akaona kwamba ni madogo mno. Sasa haya ndio yenye kuangamiza haya, kwa sababu wewe huna mpango wa kutubia juu yake, ndio utakwenda nayo siku ya Kiyama. Kwa hiyo watu watakiwa watubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa turudi kwa Mola wetu, tumuombe msamaha, tuyafute yaliyotangulia huko nyuma, tutengeze ukurasa mwingine. Lakini pia katika vitu vinavyowaumiza watu, mtu anaweza kusema sasa wewe wafanya leo ushatubia, alafu Ramadhani ikiisha tena kule kule. Allah hachoki, la yamallu Allahu hatta tamallu, hachoki Allah, mtachoka nyinyi, lakini yeye hachoki. Kwa maana kwamba mtu akifanya dhambi ataandikiwa madhambi kwamba huyu amefanya dhambi na atastahiki kuadhibiwa akifanayo dhambi ile. Akitubu dhambi itafutwa, akirudia tena itaandikwa, akitubia itafutwa, akirudia tena itaandikwa, akitubia itafutwa. Allah hachoki. Sasa mtu mmoja atasema sasa bwana basi naona anafanya kama mchezo hivi, ujue ushachoka wewe kutubia. Lakini Allah hachoki.